Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa afya na uzima. Ninajua na wewe una jambo la kumwambia Bwana kwa afya na uzima ambayo amekwenda kupatia. Haijalishi mambo unayopitia ya magonjwa, madeni, ya ukosefu ya kazi na mambo ambayo ungelitaka yaonekane kwenye maisha yako lakini hajaonekana. Lakini na Yesu tumwambie Bwana tu asante, kwa sababu wako wengi ambao wangelitaka waishi lakini haikuwezekana. Leo wamezikwa, wengine ni mautiuti hawajiwezi, wengine hawawezi wakafungua hata vinywa vyao, wakafungua hata macho yao, wengine hawawezi wakatembea ajili ya ulemavu, wamepata mistuko. Lakini sisi na hali hiyo hiyo unayopitia mpendwa mwenzangu, ya tabu, shida na matatizo na ukosefu wa kazi na utasa kwenye ndoa yako, lakini Mungu ni mwaminifu, aliona bado hajamalizana na wewe, bado ana mpango mzuri na wewe, ndio maana amekuacha ukue hai. Mwambie Bwana tu asante, hiyo yatosha, mengine Bwana atashughulika. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Luka Mfabure, ambaye ninatumika chini ya uongozi ama mamlaka ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Leo ni siku njema ambayo tumepewa na Bwana, ni lazima tuishangilie na kuifurahia. Sema amena mtu wa Mungu, sema amena mtu wa Mungu, sema amena mtu wa Mungu. Twende kufungua Biblia zetu tusome katika kitabu kile cha Wagalatia 6, tutasoma mistari miwili, ule mstari wa 7 na mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Msidanganyike, usidanganyike, usidanganyike. Mungu hazihakiwi. Chochote ulichopanda mpendwa mwenzangu ndicho utakachovuna. Apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, na apandaye katika Roho atavuna uzima wa milele. Sema amena, mtu wa Mungu. Bwana amekuumba akakuweka chini ya jua, akakupa utawale na kumiliki kila kitu kyote kionekanacho chini ya jua, kinachotambaa na kinachotembea. Mpendo wa Mungu, ulipotiliwa chini ya jua, Bwana amekutia kama mkulima katika shamba yake, na ndio maana akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache, na yeye ndiye baba watendakazi. Wewe amekufanya kama mtendakazi, amekuweka katika shamba ili upate kumtumikia, na anayetumika katika shamba huyo ni mkulima, na unapolima ni lazima uvune. Lakini Biblia inakukumbusha apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Uwezi ukapanda mahindi ukavuna karanga, uwezi ukapanda hembe ukavuna chungwa. Kile ambacho ulichopanda ndicho utakachokivuna. Mpendo mwenzangu, ishi ukijua zinakuja siku mbaya, siku za hukumu, siku za kilio na kuomboleza, siku ambayo Bwana atashuka na mwaliko wake, na kila goti litakunjwa mbele yake, kila ulimi utakiri. Mpendwa mwenzangu, ni vipi utamuonesha Bwana? Ni kipi utamuonesha Bwana kama matunda, mpendwa mwenzangu? Ni kipi utasema mbele za Bwana? Kwa sababu sisi sote, kila mtu atatoa maelezo yake mwenyewe, kila mtu ataonesha mbegu alizozivuna. Ni mbegu ipi ambayo utamuonesha Bwana? Ninajua ninaongea na mtumishi wa Mungu, ninaongea na mwimbaji, ninaongea na nabii, ninaongea na wewe ambaye ni mwinjilisti na mwalimu na kiongozi wa kanisa. Ni kweli unamtumikia Mungu, lakini kumbuka Biblia inasema Mungu hazihakiwi, kwa sababu Mungu anapokuchunguza anaona bado umepanda katika mwili, katika mwili wako umepanda usharati, umepanda fitina, umepanda wizi na ulevi. Lakini Bwana anasema siku ile inakuja, siku mbaya ya kilio, siku ya kusaga meno. Bwana atasema ondoka, sikujui, ondoka, sikujui, kwa sababu Mungu anaona sirini. Inawezekana unafanya matendo mabaya ukisema kanisa wananijua mimi ni mtumishi, mimi ni mwimbaji, ni kiongozi, ni nabii, lakini acha nikwambie, yuko Mungu anayeona sirini, yuko Mungu anayeona kilindini, yuko Mungu anayeona gizani. Lakini siku ile inakuja, mpendwa, utakuwa wapi? Mungu hazihakiwi. Chochote ulichopanda ndicho utakachovuna, na Mungu siku ile ataonekana akiwa na kitabu chake cha hukumu, atauliza kila mmoja, onesha matendo yako, ni kipi ambacho umevuna, ni kipi ambacho umeniletea, ni kipi ambacho umetenda nilipokutia katika shamba. Mpendwa mwenzangu, leo nakuja nikwambie, panda katika Roho, panda katika Roho, panda katika Roho. Katika Roho utavuna uzima wa milele, katika Roho utaishi tena. Kumbuka Biblia yetu inasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yesu Kristo, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru. Ulisema kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Wewe ambao unanifuatilia, hata kama ukikufa, kama ulipanda katika Roho, utaishi tena milele, utaishi tena na Bwana. Ndio maana Biblia inasema hata kama nikifa na Bwana nitaishi tena na Bwana. Lakini utaishi kama umepanda vizuri, kama umepanda mbegu iliyokuwa bora. Panda utakatifu, panda Mbegu ya kumfurahisha Bwana. Andiko letu linasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Somo letu ndio maana leo tumeliita hukumu ya Mungu. Leo nimekuja nikwambie, zinakuja siku mbaya ambazo ni siku za hukumu. Mungu anasema, mpendwa mwenzangu, panda mbegu iliyokuwa bora, panda mbegu iliyokuwa bora, panda mbegu iliyokuwa bora, panda mbegu iliyokuwa bora, ili atakapokuja na mwaliko wake mkubwa, atakapokwenda kufungua kitabu kile cha uzima, uoneshe matunda mazuri uliyompandia, uoneshe kazi uliyomfanyia, ili apate kushika mkono, upate kuimba na malaika wake, ukiimba zile nyimbo za kumsifu na kumwabudu, ukimuimbia na kumtukuza, wa malaika wake wakushangae na kumuuliza, Baba, hawa ni wakina nani? Mpendwa mwenzangu, nakuja nikuulize, katika wale ambao watauliziwa na Bwana wa malaika wale wakina nani? Je, utakuwa miongoni ya watu hao? Mbegu gani umeipanda? Mbegu gani umeipanda? Kazi ipi unaifanya katika shamba la Bwana? Bwana anasema inakuja siku ya hukumu, inakuja siku ya hukumu, inakuja siku ya hukumu, siku ya kilio na kusaga meno, siku ambayo utaulizwa mpendwa, ni majibu gani utampatia Bwana? Lakini leo nimekuja nikuombee mpendwa, na nifuatilia. Yesu asante kwa sababu huyu mama, huyu baba, huyu kaka na huyu binti ananifuatilia muda kama vile na wewe. Ninajua Mungu wangu umemtia shambani kama vile mtumishi wako. Inawezekana amepitia mambo mengi, amepanda mbegu isiyokuwa bora, lakini leo kwa sababu umeongea naye, naomba ufungue masikio yake ya rohoni, fungua macho yake ya rohoni, apate kuona ni mbegu ipi amekupandia, ili itakapofika siku ile, Mungu wangu, apate kuona na heri, apate kuishi tena, apate kutawala tena na wewe, asingelipotea bali aishi milele. Kama amepanda mbegu mbaya, Yesu, fungua macho yake ili apate kubadilika. Neno lisema litakurudi bure, bali litatimiza mapenzi. Nami ninajua huyu baba ninayeongea naye na huyu mama, liko jambo linakwenda kubadilika katika maisha yake kupitia neno hili.